Leo hii tumefanya kongamano ambalo limehusisha watoto wa kike kutoka shule za msingi, sekondari, lakini pia wazazi, maafisa maendeleo ya jamii wote, ustawi wa jamii na mashirika yasiyo ya serikali yanayofanya kazi katika jiji la Tanga. Lengo la kongamano hili ilikuwa ni kutaka kutengeneza ustawi mzuri wa watoto wa kike. Na hii ni maandalizi kwa ajili ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo huwa inafanyika kila mwaka tarehe 11 mwezi wa 10. Kwa mwaka huu Tanga tumeamua kujiongeza, imefanyika kwa siku zaidi ya 4. Tulianza kwa kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, matumizi ya dawa za kulevya, mambo ya ukimwi na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa shule za sekondari kata ya Kirare na kata ya Marungu, ni shule ambazo ziko pembezoni mwa jiji la Tanga. Lakini sasa pia tunaendelea na leo tulikuwa na hili kongamano. Baada ya hili kongamano sasa kesho tutakuwa na shughuli nyingine ambayo itakuwa ni jogging, ambayo tutahusisha watoto wa kike kutoka sekondari mbalimbali za hapa mjini, hususan hapa katikati, na shule za msingi, wazazi, watumishi wa halmashauri ya jiji la Tanga, watu kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali. Tutaanzia pale halmashauri ya jiji la Tanga na kuelekea pale Chuda shule ya msingi, ambapo mwisho wa jogging hiyo tutafanya tendo la kupanda miti, na tunategemea kupanda miti ya matunda, na hiyo miti tunataka iwe ukumbusho kwa wanafunzi hususan watoto wa kike waliopo jiji la Tanga kwamba wameshawahi kupanda huo mti, lakini huu mti huo tunataka umaanishe kwamba ni kutaka kustawisha ustawi wa watoto wa kike. Tunaamini kwamba tukifanya vizuri kwa watoto wa kike, basi kuna uwezekano mkubwa tukawa na taifa endelevu. Maana watu wanasema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii.